Kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 24 tupo Pemba kwa ajili ya kufanya uhakiki wa walipa kodi, ambapo jumla ya walipa kodi 650 wamehakikiwa. Kati ya walipa kodi hao walipa kodi 481 wamehakikiwa Kaskazini Pemba, nikimaanisha Micheweni, Konde na Wete. Lakini walipa kodi 169 wamehakikiwa kwenye eneo la mkoani. Chimbuko la kazi hii ni maelekezo ya mkuu wa mkoa, ambapo walipa kodi wamelalamika kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba wanawekwa kwenye kiasi cha kodi ambacho hawastahili kuwemo katika kiwango hicho, ambapo mkuu wa mkoa akatoa maelekezo kwamba twende tukawafanyia uhakiki. Lakini pia chimbuko jingine ni mpango kazi, action plan ya ZRA, kwamba kuna kila baada ya muda tunawahakiki walipa kodi Unguja na Pemba kwa lengo la kuwaweka sehemu ambayo wanastahili. Lengo ni nini? Lengo ni moja ni kutekeleza maelekezo ya mkuu wa mkoa kama tulivyosema, lakini lengo la pili la kazi hii ni kuwaweka walipa kodi panapostahiki. La tatu kuondosha malalamiko ya walipa kodi. Na lengo la nne ni kutekeleza mpango kazi kama tulivyokwisha kusema, lakini pia kazi hii tunaifanya kwa lengo la kubaini maeneo ambayo yakiimarishwa yatakuza ukusanyaji wa mapato. Yaliyozingatiwa katika kazi hiyo ni pamoja na kuhakiki ritani kama tulivyosema kwamba ritani za walipa kodi 650 hizi tunakusudia kwamba ni ritani za walipa kodi, maana yake tumechukua kila mlipa kodi tumehakiki ritani zake za Disemba, tukahakiki na ritani zake za Januari. Kwa hiyo tukipiga hesabu ya ritani maana yake ni mara mbili ya hii 650 kwa ritani. Hapa tunapiga hesabu ya walipa kodi ambapo tunasema walipa kodi 650 ndio ambao wamehakikiwa kwa upande wa mkoani, eneo la mkoani na eneo la kaskazini Pemba. Na katika kuhakiki huko tumeangalia ritani kama tulivyosema, lakini vile vile tumeangalia na mfumo wa VFMS kwa lengo la kulinganisha mauzo na kodi iliyopo katika mfumo na iliyoonyeshwa katika ritani. Lakini vile vile tumeangalia mienendo ya malipo ya kodi katika mfumo wa ZITAS, kumwangalia mlipa kodi, maana kwa miezi mitatu, minne, mitano ulipaji wake ukoje mlipa kodi. Kwa hiyo tunapoangalia, tunapohakiki zile ritani, tukiona kama kuna mashaka kwenye hizi ritani za miezi miwili, tunakwenda kwenye mfumo wa ZITAS kuangalia mwenendo wake wa kodi kwa miezi. Pengine unaweza ukakuta mlipa kodi analipa miezi 6 mfululizo kima hicho hicho cha kodi. Kwa hiyo tumeangalia pia na vitu hivyo, lakini tumewatembelea walipa kodi 57 wakiwemo walipa kodi 21 ambao walileta malalamiko yao kwamba wamewekwa kwenye eneo la kodi ambalo hawastahili kuwepo hapo. Wameleta kwa barua. Sasa nao pia tumewaingiza. Kwa hiyo 21 ndio ambao wameleta malalamiko yao kwa barua kwamba wamewekwa kwenye kiwango cha kodi ambao hastahiki kuwepo. Lakini vile vile katika uhakiki wetu wengine tumewaona hawa, ili kujiridhisha zaidi twende kuwatembelea kwenye maeneo yao ya biashara. Kwa hiyo tumewatembelea walipa kodi 57 wakiwemo walipa kodi 21 waliomba kubadilishiwa wigo wa kodi. Tumebaini nini kwenye kazi hii? Kwenye kazi hii tumebaini la kwanza ni kuna uelewa mdogo wa walipa kodi, ambapo walipa kodi wanalalamika, lakini tukienda kwenye maeneo yao ya biashara unamuona mlipa kodi kumbe analalamika ni kukosekana kwa ile elimu ya kutosha ya kodi. Analalamika kwa sababu tu ipo VAT na kwa sababu wengine wapo ushuru wa stempu. Lakini ukimwangalia mauzo yake mwenyewe anasema kwamba yeye anauza kwa siku 500,000, 700,000 mpaka milioni. Sasa wewe ukichukua hiyo 500,000 tu ukipeleka kwa mwaka inapita kile kima ama upeo wa kusajiliwa kwenye VAT. Sasa analalamika kwa nini amesajiliwa VAT, lakini ukitizama mauzo yake maana yake anapita threshold mara mbili ya kile kiwango cha threshold, lakini unamkuta analalamika kwa nini yupo VAT. Kwa hiyo tumegundua kwamba ni uelewa mdogo, kwa sababu hawajui kwamba kodi hailipwi na wafanyabiashara. Kodi inalipwa na wananchi, yeye anaikusanya tu na kuiwasilisha ZRA. La pili, tumebaini kwamba walipa kodi wengi hawatumii mfumo wa VFMS. Wengi sana hawatumii mfumo wa VFMS, na kwa sababu hawatumii mfumo huo, Kwa hiyo hata kama wataleta malalamiko utashindwa hasa kujua kwamba huyu mauzo yake ni haya na anastahili kuwepo kwenye wigo gani wa kodi. Kwenye wigo gani wa kodi. Kwa hiyo hapa napo vile vile pana tatizo. Manake mlipa kodi analeta malalamiko, lakini ukienda ukimtizama, ukimwangalia kwenye mfumo, ukienda kwenye maeneo yao ya biashara, unakuta utoaji wake wa risiti za kielektroniki uko chini. Kwa hiyo unashindwa hasa kumjua kwamba huyu awepo kwenye wigo gani wa kodi. Sasa hili nalo wafanyabiashara tumejaribu kuwaelekeza baadhi ya maeneo kuhusiana na matumizi yao ya VFMS. Lakini mwelekeo ni nini sasa? Baada ya uhakiki huu ZRA tunaamua moja, kuongeza elimu kwa walipa kodi kuhusu kuwaweka katika wigo wa kodi, lakini la pili kuwahamasisha walipa kodi kutumia risiti za kielektroniki. Wakihamasika kutumia risiti za kielektroniki, itapatikana ule uwazi baina ya wao na ZRA, kwa maana kwamba ye mwenyewe atajiona sasa mauzo yake halisi ni haya, na pale alipowekwa kaikwa pahala kwa mujibu wa mauzo yake. Kwa hiyo chingine kama nilichosema kwamba tutahamasisha matumizi ya risiti za kielektroniki.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.